Peter Elias Mgela, mimi ni mkazi wa Mabatini na nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya saratani ambayo niliyapata katika shughuli zangu za ufundi wa magari, nilikatwa na bati. Sasa baada ya muda ikanipelekea kupata saratani. Nilisaidiwa na shirika Desk and Chair kupitia afisa ustawi wa Bugando ambao ndo aliniunganisha na shirika Desk and Chair, nikapata matibabu kwa sababu gharama zangu zilikuwa ni kubwa, kubwa sana za matibabu ya saratani ambayo ilikuwa inagharimu milioni 12, lakini niliweza kusaidiwa na Desk and Chair na watu wengine tofauti. Nashukuru pia mpaka ikafikia hatua na naendelea vizuri katika upande wa saratani, namshukuru Mungu niko sawa. Nikafikia hatua baada ya kukatwa mguu mimi ikapelekea kwamba niweze kupata kiungo bandia. Nilikuja nikamweleza Desk and Chair, akaniambia nimletee gharama. Nilivyoenda Bugando nikaanza kutengenezewa mguu. Kwa hiyo nashukuru kwa mengi walionisaidia. Hata pia upande mimi nimeugua ikafikia hatua nakosa hata sehemu ya kulala, pasipo kinyongo, pasipo kusita, waliamua kunipangia chumba, wakaniambia tafuta chumba, nikaenda nikalipiwa kodi. Yaani takriban miaka 3 wananilipia kodi. Nikija kodi imeisha, kwa sababu kumbukumbu zinakuwepo, kodi imelipwa lini, inalipwa. Na kwa sababu kutokana na hali yangu ya mimi kuwa hali yangu hii siwezi kurudi, kuna taaluma yangu ya ufundi walinipatia pia na msingi wa kuweza kuuza viatu ambao mpaka sasa naendelea nao. Mara ya mwisho nafikiri ni miezi 2 iliyopita nililipiwa kodi ya nyumba miezi 6 ambayo ilikuwa imeisha. Na leo kilichonileta, nilienda Bugando kwa ajili ya kuendelea na kliniki yangu, nikaambiwa inabidi nirudi Ocean Road, maana Bugando nilikuwa napata msamaha, na kutokana na hali ya hewa sasa hivi kwamba hali zimekuwa ni tofauti tofauti, wameambia nirudi Ocean Road pia kwa ajili ya check up. Nikaendelea na check up kule. Kilichonileta hapa Desk and Chair ni kujaribu kuona kama naweza nikapata ufadhili mwingine wa kusafiri. Nimefanikiwa. Ndio taasisi naambia kiukweli sikuamini, maana ilikuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba naambiwa taasisi ni ya Uislamu. Yaani ina maana kumbe ningewahi kuja mapema ningekuwa nimepata huduma mapema. Maana nilikuwa naumwa sana lakini nashindwa kuja hapa. Ni sehemu ambayo nilikuwa naipita naenda pale Koreana ambapo nimeelewa. Lakini naamini kwamba taasisi ni ya Uislamu. Lakini kupitia mkurugenzi wa tiba Bugando na afisa ustawi walimpigia mzee. Niliona ni tofauti kabisa, alinihudumia kama anavyohudumia watu wengine. Hakujaji ni tofauti na ambavyo unavyosikia mitaani, ile taasisi ni kwa ajili ya dini fulani.